E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka.
Sheikh Mrisho. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
كيف حالك؟ بخير mzima?
Kif hali Sheikh? Kheri.
طيب ان شاء الله mzima, hali yako خير, salama, طيب خير.
Hali yako? Alhamdulillah, salama.
Nimefurahi sana kuona Sheikh.
Naam shekhe.
Lakini maudhui moja muhimu sana imenishughulisha sana mimi.
Ndio.
Kuhusu umoja wetu, umoja wa umma. Sijui kwanza utazungumzaje kwanza Sheikh Mrisho?
Shekhe, umegusa sala muhimu sana, swala ambalo limekuwa ni donda leo hii katika umma, ni donda na ninaweza kusema ni zaidi ya kensa.
Naam. Allahu akbar. Kabisa. Allahu akbar.
Umoja ni kitu muhimu sana, na naweza kusema kwamba tunasahau kwamba vitu vyenye kutufanya kuwa kitu kimoja ni vitu vya lazima.
Sana. Ni vipi Sheikh?
Kwanza kabisa, Allah ni mmoja.
Tunayemwabudia.
Naam, dini yetu ni moja, Uislamu.
Na bila shaka. Uislamu. Naam.
Mwongozo wetu ambao ni Qur'ani, kitabu kimoja, sawa?
Ni kitabu kile kile. Allahu akbar. Kabisa.
Tunaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu sote, pamoja na kila mmoja bado ana dhehebu lake, bado kuna baadhi ya vitu anaamini, lakini haya yote yanatuunganisha sisi, na tunaamini kwamba kuna masala ambayo tutaulizwa ndani ya makaburi.
Ndio. Sana.
Wameulizwa, wanaulizwa, tutaulizwa, sio kwamba ni ipi dini yako.
Bila shaka. Ndio.
Hakuna mtu atakayejibu kwamba dhehebu lake nani, ndugu zako kina nani, man ikhwanuk, ndugu zako ni kina nani.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza akataja kwamba madhehebu yangu ndio ndugu zangu.
Allahu akbar.
Hakuna, haiwezekani, bali atasema Waislamu ndio ndugu zangu na Uislamu ndio dini.
Ndio. Ndugu zangu na Uislamu ndio dini yangu. Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia hivi ni vitu vya msingi ambavyo umma unatakiwa ufahamu na uamini kwamba sisi ni wamoja, kwa sababu vitu vinavyotuunganisha ni vitu ambavyo ni vya lazima na vyote tunaamini, wala hakuna ikhtilafu ndani yake.
Naam. Na wala hatuja kusikia mtu anakwenda kuhiji pala pengine ambapo sio Makka.
Sote tunakwenda Maka, tunafunga pamoja
Ramadhani sala tano ni zile zile, alfajiri, dhuhuri, alasiri, magharibi, isha.
zile zile
Sala misikiti yetu ni ile ile.
saha kabisa. Ndiyo
Sasa sijui kwa nini watu wanashikamana vitu ambavyo vinatufarikisha na wanaacha vitu ambavyo vinatukusanya
asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinatufarakisha shekhe ni furui ndogo ndogo ambazo si za lazima wala hazimtoi mtu katika dini.
ndogo ndogo. Allahu akbar. Sasa sijui nasaha yako ya mwisho Ustadh Mrisho kwa ndugu yetu mtazamaji kuhusu swala hili.
Nasaha yangu ya mwisho kwa ndugu mtazamaji unanitazama, naweza kusema kauli mbinu ni ile ile, umoja wetu ndio nguvu yetu.
Naam. Ndiyo nguvu yetu, na mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi. Wassalamu alaikum
Wa rahmatullahi.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua.
warahmatullahi.